Okay, mambo vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Unajua kwenye industry ya entertainment kuna marais wengi. Kuna mwingine anaitwa rais wa Manzese, tunaona kuna rais wa Wasafi, kuna rais wa nasikia kuna rais wa Instagram. Inawezekana pia akawepo rais wa WhatsApp, sijui. Lakini all in all ni moja kati ya hao marais hataki tena kuitwa rais. Unafahamu ni nani? Kabla sijakupa hayo yote, naomba uiteki hii hapa kutoka GSM Mall.
Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Kitale ni moja kati ya wasanii wa muda mrefu tangu enzi za Kaole, na alijipatia umaarufu wa kuitwa Rais wa Mateja kwenye jumba filamu ama tamthilia ya Jumba la Dhahabu. Kipindi hicho muda mrefu kweli akawa na act kama teja, na hapo ndipo alipoweza kufahamika kama Kitale Rais wa Mateja. Ameendelea kuigiza hivyo hivyo, akawa anavaa uhusika ule vizuri sana mpaka wakampatia hicho cheo. Sasa hivi Kitale anasema hataki tena kuitwa vile, hataki tena kuitwa Rais wa Mateja. Unafahamu ni kwa nini? Msikilize Kitale kwenye exclusive interview na AyoTV.
Ifike muda Watanzania tunatakiwa tukue kiakili, sio kimwili. Unaweza ukawa na mwili mkubwa na usiwe na akili, na inawezekana ukawa na kamwili kadogo lakini ukawa na akili kinoma. Kubadilisha jina mimi sioni eti kama eti pakawa labda na tatizo. Kitale Rais wa Mateja, kubadili jina kuwa Kitale Mkude Simba ni mtu yule yule tu. Kitale ndo Mkude na Mkude ndio Kitale na Kitale ndio Bwakila. Kuna ubaya gani kuyatumia majina yangu yote matatu kwa wakati mmoja? Rais wa Mateja ni cheo ambacho watu walinibatiza kulingana na nafasi ninayocheza. Walishawahi kucheza wenzangu zaidi ya 10, lakini wakaonekana kwamba hawajafuzu kama mimi nilivyofuzu hiyo nafasi. Kulikuwa kuna mtu anaitwa sijui nani, sijui kipindi hicho Kaole. Kulikuwa kuna watu wanaigiza uteja Kidedea, kuna watu walikuwa wanaigizaga uteja kipindi hiko rangi ya chungwa. Lakini mimi nimekuja, imeonekana naiweza ile nafasi kuliko watu hao ambao wamepita. Kwa hiyo wakaona watu rais, rais, rais wa Mateja, rais, rais, rais. Kona why wananiita rais? Baadaye nikaja kugundua kwamba mimi hii nafasi naipatia kuliko hao watu wengine. Nikajiita Kitale Rais wa Mateja. Lakini sasa kulingana na wakati na mabadiliko ya mwaka 2017 kwa rais wa awamu ya 5 chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Paul Makonda, siwezi kujiita hilo jina kwa sababu sina sababu ya mimi kujiita rais wa Mateja. Kivipi? Kwa nini? Sitaki. Ndio maana nimejibadili, nimejiita Kitale Mkude Simba. Mimi nitakuwaje rais wakati rais wa Jamhuri ya Muungano yupo? Hapana. Mimi naitwa Kitale Mkude Simba. Full stop.
Okay, umemsikia Kitale akiongea akisema kwamba yeye sio rais wa Mateja, yeye ni Mkude Simba. Kitale Mkude Simba. Kwa story nyingine na kali kama hizi, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere you know ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Pia unaweza kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.